Kama unavyoona, kwanza nishukuru Mungu, hali ya hewa imekuwa mzuri tofauti na ile siku ambayo tunacheza na Simba. Mvua ilinyesha takriban masaa matatu, akiwa namna ibidi watu tutoe maji kuhakikisha tu kwamba mchezo unafanyika. Leo Mwenyezi Mungu akatusaidia, hali ya hewa imekuwa nzuri, pamoja na kwamba jana hali ya hewa ilikuwa sio nzuri sana, lakini mvua ilizunguka kwenye mashamba yetu ya miwa, kwenye vijiji ambavyo tunapakana navyo ilinyesha mvua, lakini kwetu tulikuwa salama mpaka kufikia asubuhi leo. Na hakika niseme kama ulivyoshuhudia, moja kiwanja bora, sehemu ya kuchezea haijaathirika na mvua, na kwa hiyo tunategemea kuona mchezo mzuri sana wa ligi ya NBC. Ni vita kubwa hii. Yanga hajapoteza michezo ya ligi toka kuanza kwa msimu huu, na huu ni mchezo wake wa mwisho wa kuhitimisha mzunguko wa kwanza wa ligi ya NBC. Na Mtibwa na tunamaliza leo mzunguko wetu wa kwanza, mchezo wetu wa mwisho, na tunategemea kuondoka kesho, kesho kutwa kwenda Mbeya kukabiliana na michezo miwili kule jijini Mbeya. Kwa niseme tu kwamba mchezo huu ni vita. Yanga wamekuja kwa presha kubwa, wakitamani kuendelea kufanya vema kwenye ligi, waweke historia kwamba raundi ya kwanza hawajafungwa, na sisi leo tuna jambo letu. Sisi leo tuna jambo letu.
Sare pointi 3 mnazitaka.
Leo tunajaribu, tuna jambo letu kuhakikisha kwamba tunasitisha safari ya Yanga. Unajua inauma, Yanga achukue pointi 3, akae mgongoni, avuke aende huko na yeye upo, haiwezekani. Tumejipanga vizuri sana. Mwalimu Salum Shabani Mayanga amekuwa wiki nzima akitengeneza kikosi bora na morali imekuwa kubwa sana kwa wachezaji wetu. Lengo letu kwamba kwanza nishukuru bodi ya ligi kuu ya Tanzania na shirikisho la soka la Tanzania kuweza kulizia uwanja kutumika kwa mara nyingine kwenye michezo ya ligi ya NBC. Miaka minne hatujacheza nyumbani na imetupelekea sisi kufanya vibaya sana kwenye ligi. Tumetanga tanga, Waswahili wanasema, viwanja tofauti tofauti ambavyo sisi hatukuwa na uwanja wa nyumbani. Leo tunacheza hapa tukiomba, kesho wanatuambia hapana, tunaomba sehemu nyingine. Miaka minne. Na kwa nini tumefanya vibaya kwenye ligi kuu miaka minne? Kutokana na kutokuwa na uwanja na tuliwakosa mashabiki wetu. Unajua mashabiki ni wachezaji wa 12. Wana namna ya hamasa kuhakikisha kwamba nje wanapiga kelele, mle ndani wachezaji wanapambana kutaka wakimaliza dakika 90 wale wanaopiga kelele wajisikie furaha. Kwa hicho kitu tumekikosa, tumerejeshwa nyumbani. Na nyumbani kama unavyoona, mechi ya 4 tunacheza nyumbani. Mechi ya kwanza tumewafunga Biashara goli 2, tukacheza na KMC tukatoka sare, tukacheza na Simba tukatoka sare, tukawafunga wale timu moja ya daraja la tatu kule kwenye Azam Sports Federation Cup tukawafunga goli 7. Leo tunacheza na Yanga kwa ligi kuu, ni mchezo wa 4 toka bodi ya ligi ilizie uwanja kutumika kwenye michezo ya ligi ya NBC. Hatujapoteza michezo mitatu, tumeshinda mmoja, tumetoka sare miwili. Mechi ngumu ni hii. Tunataka kuwafundisha Yanga, tunataka tuweke vitabu vya historia kwamba Yanga wakwama kwenye mashamba ya miwa.
Tobias, kuna taarifa kuwa beki wenu Ame atakosa mchezo wa leo. Taarifa hizo ziko vipi?
Na majeruhi wengine kama wapo.
Niseme tuna kikosi kipana sana cha Mtibwa Sugar, tuna wachezaji wengi bora. Kwa hiyo kutokuwepo kwa Ibrahim Ame au nani, kuna watu wanacheza. Tuna kikosi kile cha mabingwa ligi kuu ya vijana under 20 wapo na wana license ya kucheza ligi kuu. Kwa hiyo sisi kiuwezo, hata kama 10 wapo kwenye kikosi cha kwanza wanaumwa, tutaagiza wale watoto wadogo wa under 20 mabingwa mara 3 mfululizo watakaba nafasi na watatufanya jambo zuri kuhakikisha tu kwamba hapa hatoki mtu katika mchezo ambao tunakwenda kuucheza muda mfupi sana katika dimba hili la Manungu. Nyinyi wenyewe mmekubaliana nami, uwanja umezungukwa na mashamba makubwa. Hali ya hewa nyinyi toka mmefika mmeanza kubadilika, sababu Dar es Salaam joto nyingi. Hali ya hewa Mtibwa imewafanya kidogo muwe na tabasamu tofauti na mlivyokuja kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndugu zanguni, leo ni vita kubwa. Tumejipanga kwa asilimia kubwa kufanya vizuri dhidi ya Yanga. Na leo niwahakikishie, leo zamu yetu kutengeneza furaha kwa Mtibwa kuhakikisha tunashinda nyumbani.
Tobias, Yanga mechi 14.36 mkiwa na gap zaidi ya pointi 24 dhidi ya Yanga. Nini kinawapa nguvu ya kusema kwamba leo mtashinda mchezo leo?
Nimezungumzia swala la uwanja wetu, kurejeshwa uwanja.
Matokeo mabaya tumeyapata kutokana na uwanja wetu kufungiwa, na baada ya bodi ya ligi kuidhinisha, sasa tunajipanga nyumbani. Unajua nao mashabiki wana nafasi kubwa. Tunacheza na Yanga, timu ambayo inafanya vyema kwenye ligi, ndio vinara wa ligi, lakini nasi leo tunatengeneza furaha. Leo tunatengeneza furaha kuhakikisha tunashinda. Pamoja na uzuri wa Yanga, tunajua mipango ya Yanga. Nje ndani wako vizuri kweli kweli. Nje ndani wako vizuri kweli kweli.
Unamaanisha nini?
Nao bado niseme tu kwamba uongozi uko makini. Uongozi uko makini na
Na nyinyi mmejipanga huko nje ndani,
sisi tuko vizuri sana.
na ndio maana inasemekana mmeshusha mvua ya maana, lakini wao wamezuia.
Mvua ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Wewe ukujua unazaliwa na baba yupi duniani, umeshtukia tu umetokea. Hiyo ni mipango ya Mungu. Sawa sana mvua inavyonyesha, Mungu ndio anajua nini ashushe, lini asimamishe mvua. Yote ni siri ya Mwenyezi Mungu.
Tobi, vijana wenu wanakuja leo. Msheli ukitofautisha mechi kama tano za nyuma alikuwa hapa, lakini pia Kibwana Shomari anarejea hapa. Nini hasa ambacho unawaambia vijana wako?
Ni kweli namtambua vyema Kibwana Shomari, Dickson Job, nikimtambua Msheli, Abdul Twalibu Msheli, ni vijana ambao sisi kama Mtibwa tumewalea. Si ndivyo unavyojua, si tumewalea wale kwa miaka 6-7 kufikia hapa leo Yanga amewatamani kuwachukua. Si tunapona mtu tumemtengeneza anaweza kawa faida kwa taifa. Nenda klabu nyingine ukatengeneze ukomavu, lakini ukishindwa rudi nyumbani.